Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Yes, bana, mambo vipi? Mambo ni aje mtazamaji na mfuatiliaji wa Majanta Online TV? Kama ni mara ya kwanza basi hakikisha tu una subscribe, una share, una like na kucomment ili wa kwanza pia kuweza kupata update zote ambazo mimi naendelea kukusogezea. Sasa moja kati ya taarifa ambayo imekuwa ikitembea sana ni kuhusiana na vifo vya watu 17 vilivyotokea kule Tanga katika ajali ambayo imetokea usiku wa jana, yani kuamkia leo, maeneo ya wilaya ya Korogwe pale eneo la Magila pale gereza mkoani Tanga. Na moja kati ya kitu ambacho pia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameweza pia kutweet katika ukurasa wake wa Twitter na akiweza kusema amesikitishwa sana na vifo vya watu 17 waliosababishwa na ajali iliyotokea jana saa 4 dakika 30 usiku eneo la magereza pale Magila magereza wilayani Korogwe mkoani Tanga, na kuweza kuwapa pole pia wafiwa, kwa sababu hii ishu ambavyo ilivyoonekana ni kwamba hiyo ilikuwa ni wakimsafirisha marehemu na mwisho wa siku gari likapata ajali. Gari lilivyopata ajali basi likaweza kuua watu wengine 17, na kwa sababu ya marehemu alitakiwa apelekwe kwenda kuzikwa Rombo pale mkoani Kilimanjaro, lakini kabla hawajafika huko basi ndivyo ambavyo mambo yakawa yameweza kutokea hivyo, na inasemekana watu hao ni ndugu, ni ndugu kabisa, ni familia yani. Kwa hiyo moja kati ya jambo la kusikitisha sana ambalo limeweza kutokea, na nikija na moja kati ya vitu ambavyo wengi pia wameweza kufikiria sasa, yani kila mmoja anafikiria kivyake, lakini Mwenyezi Mungu asilaze tu roho hizo mahali pema peponi. Kwa hiyo moja kati ya ajali ambayo imesikitisha sana, yani imesikitisha sana, na moja kati ya mwanafamilia ambaye iliweza kupoteza ndugu 14 na wengine 12 kujeruhiwa kwenye hiyo ajali, imeweza kusimulia pia namna ambavyo alivyoshuhudia ajali hiyo ikitokea akiwa katika basi la nyuma. Ajali hiyo iliweza kutokea jana, na akizungumza pia na moja kati ya chombo cha habari, basi aliweza kukiri kwamba kutokea kwa jambo kama hilo. Bwana Mwenyezi Mungu ailaze roho zao mahali pema peponi, ndivyo ambavyo ilivyo. Bwana, hey, hii ni Majanta Online TV, hakikisha tu una subscribe, una share na like na kucomment.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.